Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Askari polisi wapatao 200 wataondokana na kero za kupanga katika mkoa wa Geita baada ya wafanyabiashara mkoani humo kujitolea kuwajengea nyumba za kisasa 100 zitakazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na mkurugenzi wa shule za Waja, Chacha Wambura, katika uzinduzi wa ujenzi wa nyumba hizo katika mtaa wa Magogo, kata ya Bomba Mbili.
100 kuna na hilo ni boma, lakini kwa nyumba nzima inaweza ikaenda mpaka milioni 40. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano kwa nyumba 100 ambazo tunataka kujenga zikatugharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.
Akizungumza wakati wa kupokea mradi huo, kamanda wa polisi wa mkoa huo, Mponjoli Mwabulambo, amewashukuru wanageita kwa kujitoa na kueleza kuwa polisi 47 pekee ndio wanaokaa kambini kati ya zaidi ya polisi 1000.
Kitakwimu sisi tupo jumla ya askari 1045 ukichanganya na maofisa ndani yake, lakini kwa hesabu ya haraka haraka wilaya ya Geita peke yake ina askari 310, lakini askari wanaokaa kambini ni 21. Kwa hiyo utaona tu, yani nataka kukupa tu kwa kiasi gani tatizo hili ni kubwa. Lakini ukienda pia Chato kuna askari 143, askari wanaokaa kambini ni 26. Kwa hiyo utaona. Kwa hiyo hii ni hesabu ambayo nataka kukupa ili uweze kujua uzito wa tatizo hili ukoje. Lakini pia ukija kwa wilaya zingine hazina kabisa hata chembe ya nyumba. Kuna wilaya ya Ushirombo, kuna wilaya ya Nyang'hwale, japo kwa sasa tunajenga block moja ambayo wanaita, tungeweza kuita 7 in 1.
Akihutubia katika ufunguzi huo, mkuu wa mkoa wa Geita, Robert Gabriel, amesema polisi wamekuwa wakikaa sehemu zisizo rasmi, hivyo kupeleka matukio yasiyotabirika na hali ya usalama isiyo na uhakika.
Askari wetu wamekuwa wakikaa kwenye maeneo yasiyo rasmi yenye changamoto mbalimbali na matukio pia yasiyotabirika katika nyumba zisizokuwa na uhakika, hali ya usalama isiyokuwa na uhakika. Lakini kama mkoa pia tumeona miongoni mwa watumishi wanaoondoka nyumbani na kuaga familia zao kwamba wanakwenda kazini, wengi wanakuwa na uhakika kwamba watarudi salama, lakini sio askari wa jeshi la polisi.
Nao baadhi wa polisi wametoa neno la shukrani kwa mradi huo.
Ni kama njozi kufika siku ya leo na kuona tukio ambalo liko mbele yetu hapa. Kwa kweli ni neema na faraja katika mioyo ya sisi, kwa kuwa tumeweza kutoka katika ile hali ya upangaji na leo hii tunaona juhudi za mkuu wetu wa mkoa kutuwezesha angalau na sisi tuishi katika watu, kwani nyumba ambazo zilikuwa zinaonekana ni vichaka au nyumba ambazo zilikuwa tunaona ni nyumba ambazo hazifai ni za sisi askari, kwa sababu huu wakati tunakwenda sasa kutekeleza na kufanya kazi kwa hali na kwa moyo. Tunaona jinsi gani ambavyo familia zetu tutakavyokuwa tunaziacha sehemu salama na namna gani ambavyo tunaweza kuishi katika ufanikishaji wa kazi zetu vizuri.